Tunakwenda kumpasua Singida leo, tunakwenda kumpelekea moto Singida leo, tunakwenda kumpiga Singida, tunakwenda kuchukua pointi tatu muhimu leo Yanga. Alafu tukishamfunga Singida tunarudi kuongoza ligi wanaume wa soka la Tanzania. Yanga tunarudi kuongoza ligi. Nyinyi Simbilisi mikia nyuma, toeni vinanivyo hapo vinyanya mshenzi hapo namba moja. Alafu nyinyi Simbilisi mikia nyuma, si mnaongoza ligi? Kama nyinyi Simbilisi mnaongoza ligi, basi sisi Yanga wanaume wa soka la Tanzania tuko nyuma yenu nyinyi Simba. Yaani sisi Yanga tuko nyuma yenu Simba, tunawapumulia kwa nyuma. Yaani tupo pale pale kwenye mkia nyuma wa Simba pale. Mkia nyuma tuko pale pale kwenye mkia wenu Simba. Hatutikisiki, tuko pale pale kwenye mkia wenu nyinyi Simba. Mkienda kushoto tuko na nyinyi, mkienda kulia tuko na nyinyi, mkitulia tupo hapo hapo kwenye mkia nyuma. Nyinyi Simba si mnaongoza ligi, basi sisi Yanga tuko nyuma yenu.
Kocha wa Simba amewazungumzia Yanga ambao wana mechi leo dhidi ya Singida Black Stars saa 10 pale KMC Complex. Kocha wa Simba kwanza amezungumzia yale ambayo nilikwambia siku ya jana. Lazima nijipe credit kidogo kwamba response ya wachezaji wake baada ya kufungwa goli moja dhidi ya Coastal Union ilikuwa ni nzuri, japokuwa anasema second half walihitaji kwenda kufunga goli la lingine la kuweza kumaliza kabisa mchezo, lakini hawakufanikiwa. Turudi kwenye story. Kocha Steven Barker anasema ndio mara ya kwanza kwa wao Simba kucheza mechi kabla ya Young Africans wao kucheza, kwa sababu Yanga ndo amekuwa akicheza mara ya kwanza, afu Simba ndio anafuata, jambo ambalo lilikuwa linapelekea pressure kwenye timu yake baada ya matokeo ambayo Young Africans walikuwa wanayapata, lakini walikuwa na uwezo mzuri wa kudili nayo. Kwa sasa hivi kocha Steven Barker yeye anasema hana uwezo wa kudili na kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans au mechi zao wanazokuwa wanacheza, lakini kitu pekee ambacho kiko mikononi mwake ni kuiongoza Simba kuweza kupata ushindi katika kila mechi ambayo iko mbele yao. Sasa hapa kuna neno kalizungumza, amesema neno pressure, right? Pressure katika mpira wa miguu huwa ni jambo la kawaida sana. Pressure ina depends na namna ambavyo ubongo wako unaitafsiri hiyo pressure. Kama itaitafsiri pressure kama challenge, basi ni rahisi kuigeuza kuwa advantage na kuweza kuibeat hiyo pressure. Lakini kama ubongo utaitafsiri pressure kama threat, threat ni nini kwa Kiswahili? Tishio, basi ni rahisi hiyo pressure kuibeba timu au mchezaji na mwisho kutoka kabisa kwenye njia. Kwa hiyo hata kwenye kikosi cha Yanga pressure ipo, kwenye kikosi cha Simba pressure ipo. Ina depend na namna ambavyo watakuwa wanadili na hiyo pressure katika kutafuta ubingwa wale wa msimu huu 25 26. Leo Yanga anacheza dhidi ya Singida. Yanga yuko chini kwa sasa, Simba yuko juu, lakini ana mchezo wa leo na akishinda anarudi kileleni. Neno pekee ambalo unaweza ukawaambia wachezaji wa Young Africans ukiwa sehemu ya benchi la ufundi, ukiachana na yale yote ambayo mwalimu anaweza akawafundisha mbinu na vitu vingine, lakini neno ambalo unaweza ukawaambia wachezaji wa Yanga ni kwamba mnaijua thamani ya kuwa namba moja kwenye msimamo wa ligi kuu, watakujibu ndio. Basi unawaambia nendeni mkapambane kwa ajili ya kurudi pale ambako siku zote tumekuwa, kwa sababu mnaijua thamani vizuri ya kuwa hapo namba moja. Ni psychological words, right? Sasa tusubiri twende tukautazame.
Sasa sikia, bwana, majamaa sisi tunaona magoli yao kwenye mechi zao wanazocheza. Tunashuhudia magoli yao ya ajabu ajabu, ya ovyo ovyo, ya usanii usanii, yani kaole kaole, tunaona pale kombolela kombolela, sinema zetu tunaziona nyingi sana, ila sisi wananchi hayo mambo si hatunaga. Sisi tunacheza mpira wa kweli, alafu tunapata matokeo halisia. Yaani sijui unaelewa, mpira wa kweli, matokeo halisia. Inapigwa goli unaona kabisa ili mtu inabidi afungwe, sio magoli ya ajabu ajabu kamkumbe kamkumbe. Bwana, kama kawaida baba, leo nimeamua kuja na baja ili hapa, baja la kiandamizi. Yaani leo KMC naenda na baja. Wewe mwananchi utakuja na nini KMC? Mimi naenda na mbaja au hapa. Yaani mtu akizingua zingua na mgonga. Sasa wewe unakuja na nini KMC? Sijui kapteni atakuja na nini, ila mimi nakuja na mbaja. Kama mchuga unaambiwa. Yaani kwamba nimekasirika. Kumbe sasa bwana, wananchi, huu ndio muda. Yaani jiandae sasa hivi, weka bring bring fresh yoga, pendeza, ng'aa mtoto wa kiume, ng'aa binti, njoo uwanjani pale. Kama kawaida, yani safari hii wananchi hatutaki ngadu kwa ngadu. Wote wamekuja KMC kwa ajili ya mambo yao, na sisi tunawaambia hapa nyumbani kwetu, yani Yanga Afrika hawezi kupoteza mechi pale KMC, hawezi abadani. Na wakijichanganya naingia nalo uwanjani Goma, naingia nalo uwanjani genge genge genge. Hapa na kumchukua mwanangu wapi? Pia hapo tuondoke KMC, hatari.